Date kila sana wakati tuko nakuletea nini yenye iko napita ndani ya nchi yetu Kongo. Manake sie ni damu ya Kongo na tuko pensionné ya nchi yetu ya Kongo. Lazima tukuwe naongea, lazima tukuwe naoneshana yenye huyu ajue. Ukikuya hapa kwa hii chaîne unaipata, utakuwa unajua nini yenye iko naendelea kwa huu wakati. Haiko tena ile wakati 2014 30 yenye inapita, onekala tu hivi, batu banatoka kwenye batatoka, banakuya banaanza kukumaltraiter ndani ya nchi yako, unanyamaza tu kimya. Donc unanyamaza tu kimya, hauna kya kusema. Ule wakati ulishapita, ndugu yangu. C'est vrai, muko na tutishia maisha kila siku, asa mutatuua. Donc tuko na problème moya tu, chaque fois tukiongea habari ya nchi yetu, sie ni Bakongole, tuko naongea habari ya Bakongole. Unaona mutusi anakuya anapanda ku video yako anaanza kukwambia tutakuua. Donc métier yenu nyie ni kuuana, hamuna kitu kingine kenye munajua. Njo maana hautaona joueur mutusi, hautaona nani boxeur mutusi, hautaona catcheur mutusi. Kama kuko mmoya mwanajua mu maéquipe za Bulaya, joueur moya wa mutusi mwenye ana mu maéquipe za Bulaya mkubwa mwenye anachezaka, mtuambi naye. Unajua hivi vitu msiwazie wakati muko nakuwa natuandikia ma message sasa tutabaua, tutabaua, munawazia kama tuko na sababu, tuko naweka. Nyie mwendelee kutuandikia message ya kutuua, paske nyie yenu chuki yenye munajua ni wakati yenyewe mtu kunasema banduku hapa munakosea, saki si mtu aliuisha huyu mtu bakampigisha masasi kasa angusha ule. Ushaona mpige mtu masasi, mtu mwenye anatia mikono yulu, anatia mikono yulu, anasema banduku munisamee, kama ni kumfunga mumfunge, angusha ule, banapiga masasi. Na ule soda ni kichwa bunga, hana akili, banapigaga mtu masasi, mtu mwenyewe munamuona iko na arme, kisu au kitu kenye iko nabatishia, lakini mtu mwenye iko hivi ashatia mikono yulu, munapasha kumfunga, munampeleka quelque part, ndio kisi binakuwaka. Haiko kwenda na uaua tu batu ovyo tu, kisha batu bananyamaza kimya, munaua bananyamaza kimya, kisha batu bakibambia munafanya mubaya, munalalamika, sasa huko natangaza chuki, huko natangaza chuki. Kichwa bunga we, nani mweko natangaza chuki? Chuki ya nini? Tuko nalalamika mabaya yenye iko napita na tuko naonesha nini yenye ko mzuri na nini yenye ko mubaya. Njo chuki yenye wewe unajua chuki mwakili yako wewe unaona kama ile njo chuki. Mko na kama mnakosa ya kusema, si mnanyamaza kimya. Nyie bale bale mnajiita bakongole, kisha nyie bale bale hampende bakongole. Muko batu gani? Muko batu gani benye hamueleweki? Hata Biblia inasema mueleweke, eleweka. Hata ndani ya kanisa naomba kueleweka. Eleweka, kanisa yako ni gani? Pastere wako ni nani? Imani yako ni gani? Inafaa kueleweka. Kama tuko bakongole, tupende nchi ya Kongo sie bote, paske tuko bakongole. Hakuna vya ubaguzi asema oh, Kongo hatutaki mutusi. Bongo yenu. Kongo hakuna ubaguzi. Kongo ni ya batu bote. Kila mtu mwenye anapenda nchi mzalendo, uwe Mutusi, uwe Muhutu, uwe nani, uwe Kamerune, uwe kama unafika ndani ya Kongo unapenda hii nchi, uko patriote, uko Kongole. Muache kutuletea habari za bongo zenye hatujue. Mko natangaza chuki nyie peke contre sie bakongole, kisha munakamata bubaya bwenu munaanza kugeuza mizigo yenu, munapenda mtubebeshe hayo sie. Havitawezekana. Bile havitawezekana. Muache kututishia maisha, tuko ndani ya nchi yetu ya Kongo, hatuko kule Rwanda. Hatuko Rwanda. Unaweza kumtishia mtu maisha mwenye kule kwenu Rwanda, kama alikufanyia kitu ya mubaya au alisema uko na sheria pasi uko ndani ya nchi yako. Mimi niko ndani ya nchi yangu, wewe unaanza kunitishia maisha ndani ya nchi yangu. Kichwa yako iko mzima kweli? Juu mnauaka, munaona kama mtaendelea kuua. Donc mtaendelea kuua, sisi tunanyamaza kimya, nyinyi muendelee kuua. Hehe, ni sawa. Ni sawa. Lakini mkumbuke kama Biblia inasema kama kenye unapanda leo njo kenye utavuna kesho. We mwenye uko na uana leo, jua tu kama siku zinakuya na we lazima Mungu atakurudishia. Mungu njo atakurudishia. Bote benye biko nafanya mabaya leo, siku zinakuya Mungu atabarudishia. Hautakufa kama Mungu hayarudisha vyenye ulipanda. Ile njo ifo kujua.
Ndugu yangu, twende ku sujet yetu, twende ku sujet yetu. Kwa ukweli hawa watu bako nanitumia bako natia ma comment mwa ya ajabu, pengine bako naita na kutelefone asema oh, donc ni kutishiana maisha tu njo yenyewe bo banajua bajue kitu ingine. Tunaona kuko problème Sange nani kama njo président chef kama secrétaire général wa société civile, kama secrétaire général ya vile iko natangaza asema kuko problème entre bazalendo. Kamama asema anabeba majeshi anaenda kupigana na Ngoma Nzito. Hivi vitu bandugu yetu bazalendo, kama munatusikia hii appel, vraiment mwache kabisa, paske tuko muvita. Awa batu Banyarwanda basiprofite kupitia ile fujo yenye mutafanya, Banyarwanda banarisikia kuprofite na kubaingilia pale na itakuwa shida, unaona, paske nyie njo espoir ya Est. Saa hii hatuna armée ya Kongo yoyote, nyie njo benyewe Mungu napima yako wakati munatumika kazi yenu inaletea bakongole ya Est espoir ina donc kazi yenu inafanya kutuonesha kama tuko bakongole na tuisha jiopose kupitia kazi yenu. Sasa please musende mwa ile kitu yenye muko natafuta kufanya. Ndugu yangu, tuko na kitu kimwa kenye tuko natafuta kusema, lakini kitu nakuomba tu ulike. Unaona kama muna like hii nini hii video sana, muna comment, muna like sana, njo yenyewe inafanya kuonesha kama YouTube itaona kama bakongole banaipenda hii video, paske aba batu bako na turipoti asema si tuko natengeneza chuki. Kila mtu mwana fataka video zangu anayoa kama hakuna chuki yenye mimi natengenezaka. Kama kuko kitu kibaya kilipita mu gouvernement, tunasemaka kilipita, hiki kitu ni kia mubaya. Kama kuko kitu kilipita mubaya kule kuma M23, tuko na kisema. Nawaza video inapita, tuko nasema juu ya 55 millions yenyewe hii ma confession religieuse imeiba, imeiba. Unaona, wakati tuko nasema bubaya ya gouvernement, bo abasemi kitu, bananyamaza na edaire bana pousser. Donc bo banapenda tuendelee kuwa nasema tu gouvernement, kwa kuwa bo biko na chuki na Tshisekedi, banapenda sie na sisi tukuwe na chuki na Tshisekedi. Tshisekedi ni président wa nchi ya Kongo, haiko président wa nchi ya Rwanda wala ya Burundi. Tshisekedi ni président wa nchi ya Kongo. Kama wewe unamchukia kivyako, wewe kama ni Mnyarwanda bakia kwenu Rwanda, sie tuko ndani ya Kongo na Tshisekedi ni président wetu sie. Akifanya makosa sie ndio tutalalamika, binatuona sie abikuone wewe. Sasa si hatuko hapa kupanda chuki, tuko naongea habari yenye iko. Njoo ile. Ministère ya sport ya Congo, ministère ya sport ya Congo ina investir 4 millions point 8, 4.8 millions mubitu ya sport. France asema Visit Congo. Unaona kama mpaka pale donc siaelewa vitu wenyewe biko naendelea. 4.8 millions bana investir kubitu ya Visit Congo, donc na banaanza na AC Monaco. Donc hii AC Monaco siku zenye zinakuya, AC Monaco itakuwa na match moja yenye itakuwa nakuya kucheza Kinshasa. Banatoka France banataka kucheza Kinshasa. Kisha hizi maklebe za France banaanza na AC Monaco, bataenda kuzingine zitaanza kuvala Visit Congo. Sasa mi nauliza, hii franga yote, hii franga yote kwa huu wakati wenye vita iko ndani ya nchi, eske ilikuwa wakati déjà ya kuinvestir pesa zapata hivi? Ilikuwa hayakuwa wakati banduku yu kufatana na accord gisi iko, mwende ku TV5 mutaona ya accord. Kufatana na accord gisi iko, accord inasema wakati AC Monaco itakuwa nakuya Kinshasa kucheza, batakuwa na dépenser 100 à 200 000 euros kubatosha kule Paris, tuseme kule France, kubaleta huko Kinshasa, kula na mafaranga zenye batawapatia za kubapokeza wale maprime bale bajoueur itakuwa na varier 100 à 200 000 euros kila wakati batakuwa nataka kuya. Hii pesa, eske hii projet itatumika? Niko toujours nauliza, hii projet eske itatumika au ni macalculs za kuiba pesa? Juu tulisha ya bapoliticiens ya Congo avant baibe pesa banatengenezaka lu projet lumoa hivi.
Lule lu projet banapiga lu facture, après mwa ile facture sasa njo nasikia kwa mfano hii 4.8 millions, utakayasikia 2 millions, 2.8 millions ilipotea, donc ilienda na mai, ilipita pita, ilipita pita sama ya mugezi. Njo vile banafanyaka. Utakia sikia projet yenyewe itabakia tu ya kuma television, na hata 4.8 millions yote utasikia inakia kupita pita tu hivi, inakuwa oh, na Monaco yenyewe hamutaionaka Kinshasa inakia cheza. Ni mzuri, mi sikatale, ni maendeleo. Eske kwa huu wakati wenyewe bazalendo bako napigana vita, banakosa chakula, donc mamwaye habana. Eske ilikuwa wakati ya kudepanse hizi pesa zote kubya mavisiti Congo? Hivi binafanyikaka ni wakati vita inaisha. En plus banasema banaanza kunani ku Stade Martyrs nafungiwa, banaanza kurehabilite parce que hapa nyuma nyuma walionyesha video moya, unaona bakinwa ni bashenzi sana, be mawesewese vya pale munini, banyamba nyamba mamavi ovyo, manake chini chini batu biko naacha tundu ya kunyambia mavi, bako na nyamba nyamba hivi, unakosa kama ni hizi peple banduku bichwa biko amo bunga vya mingi sana bakinwa, eh? Wese iko pale, mai iko, lakini ole abandike matako mwese, anabandika matako tu, ananyamba tu hapa chini, anatoka anaenda. Unakosa stade yenyewe haikwake na watu, haikwake na bagari de bakuichunga wala hapana, ni vya nguvu. Sasa il paraît stade inafungiwa, banaanza kurepare stade. Sasa mimi nauliza, reparation nayo inaomba pesa. Utasikia tena pale asema oh, 300 millions, 500 millions ya kurepare tu zile mamavi zenye zinaambiwa, paske hapa nyuma nyuma nawaza mnakumbuka wakati Tshisekedi kumanda ya pili, kumanda ya kwanza nawaza lito bali depensaka tena pesa ya mingi bakafunga kele stade. Huyu huyu kama njo huyu ministre huyu kama njo nani huyu na sababu jina yake hapa tena juba naonesha mamavi mavi stade inafungiwa, utasikia tena oh 1 million 500 mille juu ya kusukula zile mamavi. Tubitu twe tunaweza kufanyika folari kupatia patia batu, kutafuta bafanya kazi benye batakuwa nafanya kazi ku stade, kutafuta bagarde benye batakuwa na garde ile nani, lakini inaomba badepense pesa. Shida yenyewe na kwa Kongo ni après tu ile evenement yenye itakuwa lusade lunabakia tu wazi vile vile, ba maibobo ya Kinshasa basheke bako natoka kwa batatoka ole baende kutafuta wese wese banayona omwe bakuye tu pale pale baanze kunyambia mavi pale munini mu stade, ndio kwenye bichwa binakufa. Ile pesa inatakuwa tena dépense mingi sana. Shonaona kama ni hatari. Kesho yangu niko nauliza, hii pesa itatumika Visit Congo kwa huu wakati wenye tuko amo vita? Kwa nini habangechunga kwanza vita iishe, kuwese amani ingie, njo baanzishe hivi? Ni sawa, tunaona kwa koro bientôt batatuma ma ONG, ma ONG internationale, ba humanitaire batatia ma moyen yende yaanze kusaidia ba vulnerable huko kwetu ku West. Ni mzuri. Eske hivi vitu vya ma Visit Congo kwa huu wakati bilikuwa deja njo wakati ya kuvifanya? Si ilikuwa ni wakati wa kungoya, ilikuwa hayakuwa wakati ya kufanya hivi vraiment. Elewa kama ba ministre ya Congo ni ba elema, ni ba grand elema ya bwizi. C'est vrai, binaanza punguka juu batu ba mingi bamefungiwa. Prison inayala na ba traître na ba mwizi, ni kweli, lakini jusque là hatuyaamini paske tumeshuhudia bwizi ya mingi sana, njo maana ile woga ikingali ndani yetu, ile woga ikingali ndani yetu. Eske hii pesa itatumika? Ni kweli hata kama kuko vita, ni kweli me nchi yetu kameme inapasha kudemare, ni sawa. Kama hizi pesa zitatumika, tunaanza ona maéquipe ya Europe inaanza kuporte ile nini Visit Congo, ni mzuri, naamini kabisa amani itaingia. Lakini mimi nilikuwa tunajiuliza eske kwa huu wakati deja ilikuwa deja wakati ya kufanya vile vitu vya vile, sijue. Lakini kufatana na hali yenyewe tumekuwa tuko naona Bwizi, bwizi ya pesa ya bananchi. Pesa haifanyake kitu. Unasikia projet ya barabara inaanzaka, oh, tajenga kama ni 100 km, unaona banakuya banatia première pierre, unaona banaanza pitisha pitisha manini matracteur, panda shuka panda shuka, bakishatia tu bulongo hivi 1 km binaishia kule, bima tracteur binaenda kuikala, pesa banagabulana, ministre na benye banahusika ile kazi banagabulana, binaishia kule. Unasikia oh, pesa iliibiwa. Kisha ule mtu batamfunga 2-3 jours, atatoka, oh, tumbo inaniluma, oh, mavi linikamata, oh, niko na harisha. Banamtosha pale, anapanda avion pu Belgique, anaenda kuikala yake, pesa zinaenda vile, binaishia kule. Njo kitu yenyewe tulisha shuhudia, njo kitu yenyewe tulishaona kwetu sie kama ni hatari, na sie peuple congolais vraiment hatupendelee tena hii kitu iendelee ya kuwa naibaka tu mafranga. Sie tunahitaji kama ni barabara ijengwe, ijengwe kweli, tunaiona inajengwa. Kama ni 10 km, kama ni 20, kama ni 30, ijengwe tuione. Tunahitaji kama ni courant, courant ikuwe, isikuwe naendaenda na facture ishuke. Juu ya Kongo binakuwaka ajabu, inakuwa donc utaona hata facture ya courant unaona aba wanakuya banabeba yabo, pengine wanakuya oh, sie njo, oh, kama upende tunakata moto. Donc unaona désordre ya kupitapita, batu habapende kutosheka na kenye bako nakyo. Unakuta bengine banakuwaka na salaire, haiko kila mtu ndio apokea, kwa bengine bako na salaire, mais malgré ça jusque là habataki kuelewa, anapenda tu toujours aibeibe. Tuko na problème ndani ya Kongo, kila mtu anapenda kuwa millionnaire, kulala na kulamuka na kuwa millionnaire. Hakuna mwenye anapenda aende polepole kwa kufanya kazi polepole, itamsaidia kukuwa millionnaire, lakini banapenda kulala na kulamuka na kuwa millionnaire. Njo kwenyewe shida yenye tuko nayo ile, shida tuko nayo njo ile, na njo unakuta na benye biko na salaire na benye habana salaire mara 10 ya benye habana salaire njo bangekuwa nafanya hii kazi, lakini sasa nyinyi benye mko na salaire, mko naishi, mko napata mafranga, kwa nini tena kunyanyasa hawa watu wenye biko chini? Hii vitu ya Regideso hivi, vitu ya Regideso, vitu ya SNEL ni vitu vinatesa bakongole sana. Huko nakuta kumwezi huyu anakuya facture alishaibeba anaenda. Njo maana inaomba tu siku zinakuya kufanya hivi ya cash power, mtu atakuwa anaenda anajinunulia nani courant yake ku papier, anakuya anaingiza kimya. Kama courant kwenye ulinunua inaisha inakatika, hautasumbua mtu, hakuna mwenye utasumbua asema oh, mie mukuye murudishe, hakuna. Kama kuko fasi inaharibika ndio bataka kutengeneza, lakini courant ile ya cash power mtu anaenda ananunua analeta anaingiza ni ya mzuri sana kuliko hii désordre yenye iko kila mtu. Donc mtu ata facture itakuwa nalipiwa hata mara mbili mara tatu kwa siku. Yote hii ni esprit ya bwizi, ni esprit ya bwizi yenye iko ndani ya bakongole, sio bakongole bote. Unaya kama kukichwa kukikufa na huko chini kuna kufa. Ile bwizi hapa chini bako naifanya ni bwizi yenyewe iko naanzia yulu, paske wakati huko naona bashefu ba yulu bo banaishi kubwizi tu, sasa na utaishi aye kama hawibi, uko obligé. Unakuta shefu iko na salaire mais anaona omwe tu aibe tu, aibe tu. Ndugu yangu, batu biko napata salaire ya mzuri sana ndani ya Kongo, mais habatosheke tu, anapenda akufuatilie na wewe maskini na kale kadogo kenye uko nako akaibe na akakule, wewe bakie mikono wazi. Ni question ya huruma, bibatu bya mingi habina huruma ndani ya nchi yetu ya Kongo, na njo maana unaona hii réseau ya aba bamwizi, réseau ya aba bauaji ni réseau moya ya kabambi yenyewe. Bakongole ba mingi bako mwa hii réseau balikuwa napenda nchi endelee tu kuharibika, bo baendelee kuwa na ibaka, bo baendelee kuwa na make bale batu biko na kufa bo kwabo haiko kitu, ni sawa na kawaida. Bale tu baendelee kufa nao baendelee kuganye mafaranga yenye biko na ganye, baendelee kununua manyumba Bulaya, baendelee kutembelea magari ya mzuri, baendelee kukanyaka bengine habibaone, bo bapate tu pesa. Njo kitu yenye bo balikuwa biko na bale batu banataka mpaka leo, bale bamwizi banataka. Donc hawa batu habakuwa nataka amani kabisa, ni groupe kabambi sana, ba politiciens ba mingi sana wenye balikuwa na vivre bako na jiwinisha, na unakuta huyu mwizi iko na kuya na iko natukana bakongole, Oh, mentalité ko mubaya, oh, hivi na hivi. Sasa entre wewe mwizi mwenye unaua Kongo unatia chini bandu yao bako nakufa, damu iko na mwangika busiku na mchana juu ya bwizi yako, juu ya tamaa yako, na huyu Congolais wa chini mwenye aliiba kama ni kakuku, kama ni kamua, kama ni kamuogo, nani mwenye iko na mentalité ya mubaya? Mwizi iko natokana mtu mzima asema oh, uko na mentalité ya mubaya. Njo problème iko ndani ya nchi yetu ile. Mimi nitasema merci Tshisekedi juu Tshisekedi anaanza kuelewa na anaanza bafunga. Pia ni condition yenyewe États-Unis ilimpatia juu États-Unis d'Amérique inasema italutter contre ile ma impunité, ma corruption. Donc kutakuwa ba expert ya États-Unis wakati ma accord itakuwa signé benye batakuya kulutter contre corruption. Vraiment nchi yetu inastahili corruption ipunguke kabisa, ipunguke ne fût-ce que 80% itaweza kusaidia hii nchi kwenda mbele. Siku ile yenyewe batu bataelewa mu nchi banampatia 20 millions hii ujenge barabara kilomètre autant, munaona ile barabara kama ni kwa mfano 35 kilomètres, munaona 34 kilomètres banakula ne fût-ce que ya kilomètre moya. Na waza ile siku batu bataelewa, batu bataona kama nchi inaanza kudémarrer, na hauna droit ya kukula na ile pesa kilomètre moya, utafungiwa. Kukula habakulake vile, kukula habakulake vile. Unaona nchi zote za Afrika hapa batu wanapata tu macommission, lakini tule tu commission ni après kufanya kazi yenyewe ulishafanya, paske ile ndio ishakuwa shida ya kabambi yenyewe ndani ya nchi yetu. Donc batu biko tuna esprit ya bwizi bwizi bwizi, kila mtu anapenda wakimpatia kaposte hivi anapenda aibe amalizilili, anapenda akuwe mara moja millionnaire. Kama alionaka ministre fulani alikuwa ka ministre mu miaka ngapi déjà alikuwa na mavila, naye anapenda kwa gisi mimi na mimi napita ministre namaliza kabisa, anapenda aibe mara moya naye anunue mavila. Njo kitu yenyewe iko naleta shida ndani ya nchi yetu, na hii kitu itacoster batu bamingi, batu bamingi bakingali batafungiwa, batu wabayalalamika, mukingali mutalalamika pesa za umma zenye mulikuwa mko naiba, mukingali familia zenu zikingali zitalalamika. Jukuko batu aba ba hypocrite aba benye biko naiba pesa, mafamilia zabo zinaishi bien, bako nakula mzuri, bako nacheka bien, banaona souffrance ya batu bengine wao wanaiona ni sawa. Wakati banafunga mtu wabo banaliaka sana, wanaonyesha kama abo ni ba innocents. Wakati hapa bako naiba, peuple congolais iko nalalamika na kulia, peuple congolais iko na kufa, iko nateseka, habayasema kitu, bangali nakula banafurahi. Wakati bale batu yabo kama ni babwana yabo kama ni bababa yabo bataanza fungwa prison tayala, njo batalalamika sana na kusema ko pouvoir en place, pouvoir yenye iko ni pouvoir yenye iko tribale, oh politique, oh hivi na hivi. Unasi batu wa Manyema tunaelewa, tunanyamaza kimya. Bako na muchasser hapa Matata Ponyo busiku na mchana. Sie batu wa Manyema tunanyamaza kimya, tunachunga na nyie wakati batafunga wale batu yenu, musilalamike, musisumbue batu, munyamaze kimya. Kila mwenye aliiba afungiwe na arudishe zile pesa. Bale ba Vital Kamerhe bote banapasha rudisha ile pesa, parce que ile 57 milioni aliibaka mpaka leo haiyarudiaka. Bale bakina Kazadi na bengine ba mingi bale njo benye tunajua, leta inajua bengine ba mingi bakingali batafungwa, prison itayala. Wakati prison itayala, nyie musilalamike pia, paske sie batu wa Manyema tunanyamaza, bako na muchasser hapa Matata Ponyo na bengine busiku na mchana, hatulalamike, tunanyamaza, bafanya enquête, kama kweli aliiba atawajibika. Lakini wakati nyie batu yenu pia batafungiwa, musisumbue batu na makelele, bafungiwe bende barépondre kuma acte zenye balifanya, paske hii nchi hatutabakiaka mwa hii système ya bwizi tu busiku na mchana. Pala ba politiciens ya zamani bametuingiza mshida sana. Acha nibaulize kitu kimoja, kama kuu mwenye anajua. Tulienda kuvoter, bakaobligeaka wakati mwa peuple congolais bende kuvoter référendum, muvote oui au non. Ni nani mwenye anajua cause ya ile référendum mwenye tulienda kuvoter oui ou non? Ni nani mwenye anakumbuka? Kama kwa watu wanakumbuka. Ni nani mwenyewe anajua ile référendum yenye ilipitaka? Batu bamwa batasema oh, ilikuwa juu ya constitution, oh, ilikuwa hivi na hivi.
Eske unayua cause ya ile référendum yenye tulivoteaka? Tutaisema mu video ingine, tutaisema mu video ingine. Cause ya ile référendum munaijua yenye tulivoteaka? Vraiment ba Congolais, inaomba tufungule akili yetu, inaomba tufungule akili yetu. Ba politiciens njo biko natuingiza mushida, ba politiciens biko natuingiza mushida. Njo maana mimi niko nasema Tshisekedi ndio iko na makosa, mais merci kwake wakati anapita leo, njo tunaona ba vrai face, ba vrai ennemi benyewe baliita Rwanda ndani ya Congo, bakaréussir kudétruire armée yetu. Ba vrai ennemi benye balikuwa ndani ya Congo tumeréussir kubajua. Tshisekedi ametusaidia kusimama na kuanza kulalamika mabaya ya Rwanda. Zamani ile vilikuwa habiko wakati ya Kabila, we hauwezi kulalamika, hauwezi kusimama waanze kusema Rwanda, Rwanda, Rwanda. Ilikuwa tu ni kwa kinguvu, lakini watu walikuwa nafungiwa sana. Utaweza kuniambia kwa nini watu walikuwa nafungiwaka? Niambie ministre moya mwenyewe alikuwa anasimamaka anasema Rwanda mubaya juu ya mauaji Rwanda kuna ndani ya Kongo. Huyu nani ministre mwenyewe alikuwa kama ministre sijui kama wa enseignement supérieur, ye nani huyu wa Beni kama Butembo, na sababu jina yake. Hii wakati ya Kabila alifungiwaka juu ya kudénoncer hii habari ya Rwanda, Kabila akamuweka ndani kama pendant 2 ans. Kabila akamuweka ndani pendant 2 ans juu ya kudénoncer mabaya na shida zenye Rwanda inaleta ndani ya Kongo. Lakini leo Tshisekedi anatupatia, anatuonesha ennemi ni nani, anatuambia peuple congolais musimame, peuple congolais musimame. Acha mu video yenye nakuya partir ya hii tutaongea kuhusu hii accord kwa kirefu, paske ku video yenye napita batu habakuelewa. Batu bamingi bako naandika commentaire banasema habakuelewa. Niisome, nitaisoma tena na tabatilele papier kwa écran na nyie musome comme ça mtu asitoke kwenye atatoka kwa tena kubadanganya. Hii vita lazima itaisha. Sie ni Bakongole na hatutaki vita ndani ya nchi yetu, hatutaki. Lazima hii vita iishe na ifike mwisho. Hakuna mtu akoya kukuintimider kusema oh, hivi na hivi. Minerais ni yetu na sie ndio tunaamua kukamata minerais kuipatia États-Unis, États-Unis itusaidie kujenga armée, kutosha ba infiltrés, kutosha wale ba mwizi, kutosha wale bauaji, kutosha bale basaliti bote wenye baliela ndani ya armée batoke, bale Banyarwanda bote biko ndani ya armée batoke, barudie kwa Rwanda, na kama batarudia Rwanda bataishia mu prison. Comme ça armée yetu ibakie free. Comme ça tuone tena ule msaliti mwenye atalamusha tena kichwa yake asaliti inchi. Comme ça tutadili naye sie Bakongole, sie peke tutadili naye. Njo kisibitu biko basaliti bote inaomba kudili nabo paske inchi inateseka sana, batu mamilioni na mamilioni ya Bakongole bamekuwa ba réfugiés partout mudunia, mamilioni na pale mu Afrika hakuna nchi ya Afrika yenye réfugié congolais haiko, kuanzia Uganda, Kenya mpaka Ethiopia, unavuka huku Malawi, Tanzania, unaenda mpaka Afrique du Sud, ile yote ma Mozambique, zile nchi zote, Zimbabwe, nchi zote zote za Kiafrika, hata Magine Conakry, unaenda Magine Bissau, kule kote unakuta Bakongole réfugiés bako kule. Eske ile ni maisha yenye Bakongole balipasha kuishi? Kongo iko grand pays yenye batu njo balipasha kuya kuishi kwetu kutafuta moyen ya kukula, paske ni nchi yenye
Kumekuwa na